Nawasalimu nyote katika jina la Yesu na ninawashukuru sana kwa sababu ya kuamua kusikiza neno la Bwana asubuhi ya leo. Siku ya leo naongea kuhusu kumalizia safari yetu ya imani vizuri. Hii ni kwa maana neno la Mungu linatueleza ya kwamba mwisho wa jambo ni heri kuliko mwanzo wake. Hiyo ni kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 8. Na hata wale ambao ni wanariadha huwa hawapewi tunzo wakati wameanza kukimbia. Huwa hawapewi thawabu wakati wamefika katikati ya mbio. Huwa wanaitwa washindi na wanatunzwa wakati wameanza vizuri, wamekimbia kulingana na masharti na wamemalizia vizuri. Na hata nasi hatutaitwa washindi mbinguni kwa sababu tulianzia tu. Hatutaitwa washindi kwa sababu tulifika mahali katikati. Tutaitwa washindi mbinguni kwa sababu tulianza vizuri na Yesu, tukatembea na yeye akitusaidia siku baada ya siku, na kisha tukamalizia vizuri. Wakati huo tutaitwa washindi. Na nimekuwa nikijifundisha na watumishi wa Mungu ambao walianza vizuri sana katika safari yao ya imani. Watu waliomcha Mungu sana katika siku zao za mbele, watu waliopenda kuishi maisha ya maombi, watu waliokuwa na shauku kwa sababu ya Mungu. Lakini pia nimekuwa nikihuzunishwa na baadhi yao ambao hata kama walikuwa watu wakuu wa Mungu katika miaka yao ya mbele, wakienda kumalizia maisha yao walimalizia vibaya. Na leo tutaangalia baadhi ya mambo ambayo yalifanya wamalizie vibaya, ili mimi na wewe tuchukue tahadhari. Na leo tutajifundisha na mfalme mmoja wa Juda anayeitwa Mfalme Asa. Na huyu mfalme ni mmoja wa wafalme wakuu sana katika nchi ya Yuda. Na hata Biblia inapoanza kuongea mambo kuhusu Asa, Biblia inasema na Asa alitenda yaliyokuwa mema machoni pa Bwana. Kwa hivyo alianzia na sifa nzuri sana mbele za Mungu. Nitasoma neno la Bwana katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 2 hadi 5. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo adili machoni pa Bwana Mungu wake. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera. Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za jua, ufalme ukastarehe mbele yake. Biblia inasema ya kwamba aliondoa miungu yote ya kigeni, kumaanisha sasa ni Mungu wa kweli peke yake ataabudiwa Yuda. Na pia jambo ambalo linanifurahisha, akaamuru watu wa Yuda wamtafute Bwana na hata wamtii. Na mstari wa 5 Biblia imesema ya kwamba nchi ya Yuda ikaishi kwa amani kwa ule muda ambao Asa alikuwa anatawala. Na baada ya muda katika utawala wake, Asa akavamiwa na maadui. Maadui wakajipanga kupigana na Juda. Kwa sababu hata wakati tunatembea na Bwana, bado maadui huwa wanatunyemelea. Maadui wa mioyo yetu, maadui wa afya zetu, maadui wa jamii zetu, maadui wa usalama wetu. Hata wakati tunatembea na Mungu, bado shetani anatufuata. Na Asa alipovamiwa na hawa maadui, yeye alifanya nini? Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura hiyo ya 14 mstari wa 9 hadi 12. Kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300, akaja Maresha. Akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akisema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati ya yeye aliye hodari naye asiye na nguvu. Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe. Na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu.
Asikushinde mwanadamu. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Alipovamiwa na maadui Asa, Biblia imetuambia kwamba alimuita Mungu. Alimulilia Mungu na akamwambia, Bwana, wewe ndiwe huwa unashindania wale ambao ni wanyonge dhidi ya wale ambao wana nguvu. Asa akamwambia Bwana, tegemeo letu liko kwako. Na wakati Mungu aliitwa na Asa, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwapiga wale Wakushi, lile jeshi kubwa la Wakushi lililokuwa limevamia Yuda. Mungu aliwapiga akawatawanya, na Asa pamoja na majeshi yake wakafuata lile jeshi, wakawaua maelfu na wakawaua wengi, na wakawafuata mpaka miji yao, wakaiharibu, wakateka mateka wengi na wakabeba vitu vingi vya dhamana. Basi Asa akarudi Yerusalemu akiwa na shangwe kubwa, akiwa na ushindi mkubwa, akiwa na mali nyingi. Na akiwa njiani akirudi, Bwana akatumana kwake. Akatuma nabii ampatie neno la kumtia moyo na pia neno la kumsaidia aendelee kuchukua tahadhari. Na Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati 15, Mambo ya Nyakati wa Pili 15, mstari wa 2 na wa 3. Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikie, ee Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana alitumana hili neno kwa Asa kwa sababu alijua hata kama maadui hawa wameshindwa, maadui wengine watakuja tu. Na Bwana alitaka Asa afuate hiyo hiyo njia ya kukaa karibu na Mungu, akiita Mungu, akitegemea Mungu, kama ataendelea kupata ushindi dhidi ya maadui wake wote. Na Bwana akamwambia Asa, Bwana yu pamoja nanyi maadamu tu na nyinyi mko na yeye. Mkimwacha na yeye atawaacha. Lakini sura inayofuata, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 1 hadi 3, tunaona Asa akianza kuondoka hatua kwa hatua, akienda mbali na Mungu. Maana Biblia inatuambia ya kwamba Asa akashambuliwa tena na mfalme Baasha wa Israeli, wakazunguka miji yote ya Yuda ili wawashambulie. Na wakati huu Asa hakuita Mungu. Kile alifanya, Biblia inasema aliingia katika hazina ya nyumba ya Bwana, akachukua dhahabu na fedha zote. Kisha akaingia kwa nyumba yake akachukua dhahabu na pesa, akachukua zote, akatumana mbali mpaka Dameski kwa mfalme Ben-Hadad akiwa na ujumbe huu: njoo unisaidie kupigana na Baasha mfalme wa Israeli. Na mfalme Ben-Hadad akachukua ile zawadi na akafanya kile ambacho Asa alimuomba kufanya. Na jambo hili likamkasirisha Bwana sana. Akatuma nabii kwake, akamwambia, umefanya jambo la upumbavu, kwa sababu jeshi la Wakushi lilipokushambulia, jeshi lililokuwa kubwa kuliko jeshi la Baasha, uliponiita si nilikusaidia? Kwa nini sasa umeweka tegemeo lako kwa Ben-Hadad? Lakini Asa this time akakasirishwa sana na neno la Mungu, akashika yule nabii akamweka kwa jela. Mbeleni alikumbatia neno la Mungu, akalipenda sana, likamtia moyo na akaendelea kutembea katika hilo neno. Wakati huu hataki hata kusikia hilo neno, akashika huyo nabii akamweka kwa jela. Na Biblia inasema katika mstari wa 12 hadi 13 wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 hiyo ambayo tumesoma, akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wake wa 89 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa ameondoka kwa Mungu kiasi ya kwamba hata wakati amegonjeka na ugonjwa umezidi sana, hawezi omba, hawezi tafuta Mungu. Alitafuta madawa kila mahali, akatafuta wale ambao ni tabibu kutoka sehemu mbalimbali wajaribu kumsaidia, Hiyo ilikuwa rahisi kuliko kuomba. Kutumana Dameski ilikuwa rahisi kuliko kuomba. Kutafuta waganga ilikuwa rahisi kuliko kuomba. Lakini tunaelewa ya kwamba mstari unaofuata unasema Asa alikufa katika huo ugonjwa, hakupona licha ya kutafuta watu ambao wangemsaidia. Na mimi huwa najiuliza kwa nini Asa ambaye mfalme anaanza vizuri na Mungu, mfalme ambaye ameonyeshwa nguvu na Mungu, anakuwa na baridi nyingi ya kiroho kiasi hii, anamuondokea Mungu mbali kiasi hii. Na nikawa ninaangalia vizuri, nikaona maisha yake ya maombi yalikuwa yameshuka chini. Wakati maombi yake yalishuka, sasa akaanza kuchukua mambo mengine na kuyaweka katika nafasi ya maombi. Sasa Asa hangepata ushawishi kutoka kwa neno la Mungu tena. Hakudhamini neno la Mungu, hakulijali tena. Na hiyo inamaanisha kwa sababu ya hilo jambo akaendelea kuwa mbali na Mungu. Jambo la tatu, shauku la Mungu ndani ya moyo wa Asa likaenda likizima, na Asa akamalizia vibaya sana. Na wakati nimekuwa nikijifundisha kuhusu maisha ya watumishi wa Mungu wengine ambao walianza vizuri wakamalizia vibaya, niliona ya kwamba kuna mambo mengine ambayo pia yalisababisha wamalizie vibaya. Moja wa mambo haya, hawa watu walipewa amani na utulivu. Mungu anawapatia amani nyingi na utulivu, wanaona hakuna haja ya kuomba, hakuna haja ya kutafuta Mungu, wako sawa, wana kile kitu ambacho wanataka. Na jambo la pili ni mali. Walipobarikiwa sana, mali yao ikaongezeka, hawana haja ya Mungu, hawana haja ya kuomba. Na jambo la tatu, wengine waliondolewa karibu na Mungu kwa sababu ya shida, mambo mazito yalipowavamia, mambo mazito yalipowasukuma wakatia shaka katika upendo wa Mungu, katika uaminifu wa Mungu, na wakamwacha Mungu. Lakini tunaelewa ya kwamba inawezekana tuendelee kukaa karibu na Mungu katika hali hii zote mbili. Wakati tuna amani na utulivu, wakati tuna mali, wakati tuna shida, inawezekana tuendelee kukaa karibu na Mungu. Mtumishi wa Bwana Ayubu alisimama imara katika hali hizi zote mbili. Biblia inatueleza katika Ayubu sura ya kwanza ya kwamba Ayubu alikuwa tajiri sana na alikuwa na amani na alikuwa mcha Mungu na alikuwa mtu ambaye anajikinga na uovu wote. Kwa hivyo hata akiwa tajiri, yeye ni mcha Mungu. Hata akiwa na mali nyingi, anajikinga na uovu. Na hata tunaelezwa ya kwamba mara kwa mara angetoa dhabihu kwa sababu ya watoto wake. Maana alikuwa anasema huenda ikawa wamekosea Mungu ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo angetoa sadaka ya kuteketeza akiomba msamaha mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wake. Na si kwamba alikuta wakifanya dhambi, lakini alikuwa anasema labda wamemkosea Mungu. Kwa hivyo akawa anatoa sadaka mbele za Mungu mara kwa mara ili Mungu awasamehe. Ayubu aliogopa kuishi na watoto ambao wamekasirikiwa na Mungu. Na kwa hivyo akawa mtu ambaye anawaombea msamaha hata wakati ana kila kitu ambacho angehitaji. Ikiwa utajiri, ikiwa mali nyingi, ikiwa amani itatuondoa karibu na Mungu, siku ya mwisho Mungu atatuhukumu sana kwa sababu ya Ayubu. Sura hiyo ya kwanza, Biblia inatuambia ya kwamba mali ikaisha, shida ikafika katika maisha ya Ayubu, na ikawa shida ambayo ni shida kweli. Mali yote ikaisha, watoto wake wote 10 wakafa siku moja. Na katika Ayubu sura ya pili tunaambiwa ya kwamba Ayubu akawa na ugonjwa wa majipu yamejaa kuanzia juu ya kichwa chake hadi chini ya nyayo zake, na akawa anawekwa pale nje kwa majivu, na akatafuta kipande cha nyungu, alikuwa anajikuna na kile kipande akiwa katika mavumbi. Na Biblia inasema katika mstari wa 22 sura ya kwanza ya Ayubu, katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi kwa kumlaumu Mungu ya kwamba amefanya makosa. Ikiwa shida, magonjwa, kupungukiwa, mambo mazito yatatuondoa kwa Mungu, siku ya mwisho Mungu atatuhukumu sana kwa sababu ya Ayubu. Leo hii tunakumbushana ya kwamba mahali salama kwetu kuwa ni karibu na Mungu. Mtumishi mmoja wa Bwana katika kitabu chake anaandika jambo hili: hauwezi kaa karibu na moto na ukose kuhisi joto yake. Na hiyo ni kusema hauwezi kaa karibu na Mungu na ukose kubadilika. Tukiwa na Mungu hakuna adui ambaye ni mkuu kiasi ya kutushinda. Tukiwa na Mungu hakuna adui ambaye ni mkubwa sana kwetu, na hakuna silaha itakayoandaliwa kinyume nasi itakayofanikiwa katika kazi yake wakati tuko karibu na Mungu. Lakini tunawezaje kupima maisha yetu ya kiroho ili tuone kana kwamba tumeanza kuchukua hatua moja moja tukienda mbali na Mungu? Jambo la kwanza ni vizuri kuangalia maisha yetu ya maombi. Tulipoanzia na Mungu, tulikuwa tunaomba jinsi gani? Tulipoanza safari yetu ya imani, tulikuwa tunamtafuta Mungu kiasi gani? Tukipimanisha wakati huo na sasa, je, tunaomba kama vile tulikuwa tunaomba pale mwanzo? Tunatafuta uso wa Bwana kama pale tulipoanzia? Na je, vile ambavyo tulikuwa na upendo wa neno la Mungu, vile ambavyo tulikuwa tunafurahia tukiambiwa twendeni ndani ya nyumba ya Bwana tukabarikiwe na neno lake, hiyo furaha tuko nayo hata sasa? Tukipima maisha yetu ya kiroho, tunapenda neno la Mungu kama vile tulipenda wakati tulianzia? Na je, tuna shauku na Mungu? Huwa tunahisi vizuri tunapomtafakari Bwana na yale ametutendea na nguvu na uweza wake? Wakati tunajipima, ile shauku tulianza nayo, je, inaweza patikana katika maisha yetu ya sasa, wakati miaka imeendelea, wakati Mungu ametubariki, wakati tuna kile ambacho hatukuwa nacho? Tunapopima maisha yetu yanaweza lingana na wakati tulianza? Wapendwa, nahisi ya kwamba tunahitaji Mungu atuguze tena. Nahisi ya kwamba tunahitaji Bwana aturejeshe tena. Nahisi ya kwamba tunahitaji Bwana atuvuvie tena. Na hayo ndiyo maombi yangu, ya kwamba Bwana atusaidie. Maana maendeleo kulingana na Mungu si kwenda mbele. Maendeleo kulingana na Mungu ni kurudi mpaka mahali tulianzia. Mahali tulianzia na Mungu, na tuendelee na yeye. Bwana awabariki sana. Hebu nituombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako. Tunaposoma kuhusu watu walioanzia vizuri sana na wewe na hawakumalizia vizuri, tunaombea mioyo yetu Bwana, ili utusaidie tuchukue tahadhari, tuangalie mambo haya ambayo yaliwaangusha, na ili Bwana tukae karibu na wewe. Tusaidie Roho wa Bwana ili tutembee na Mungu zaidi. Bwana, ninaomba ukatuvuvie kama kanisa. Naomba ukaturejeshe tena kwako. Wabariki watumishi wako. Ninaomba siku ya leo ukutane na mahitaji yao katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Huenda uko mahali pale na haujampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo unasema ndiyo, napenda kupokea Yesu. Omba ombi hili nyuma yangu na Bwana Yesu atakubadilisha. Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Asante sana, Bwana awabariki sana.